Anzia hapo hapo ulipo. Anzia ulipo ni wito wa kila Mtanzania mwenye ndoto na matamanio ya kubadilisha maisha yake, kufanya hivyo na kutumia kile alichonacho bila kusubiri mtu, nyakati au siku special ambayo anataka kuanza safari ya kufikia ndoto zake. Anzia Ulipo kutoka Yas inakukumbusha kuwa mafanikio huanza kwa hatua moja iliyojaa kuamini kwamba kile ulichonacho kwa wakati huo, iwe ni kipaji au maarifa, ndicho unachohitaji ili kufikia ndoto zako. Hicho ambacho unacho kwa muda huu, ulichoamka leo ukajikuta nacho, ndio hicho ambacho unakihitaji ili kufikia ndoto au kufikia ile picha ambayo unayo ya mafanikio ambayo unayatamani. Kama Yas tunakuwezesha safari ya kila Mtanzania kufikia alipo, kwa sababu tunaamini teknolojia ina nguvu ya kuwezesha kila mtu kufikia malengo yake. Ndiyo maana tunakupa mafanikio, tunakupa mtandao bora na mpana zaidi wa 4G pamoja na 5G Tanzania nzima, na hili najua wengi hamwezi kulipinga. Unapata 5G pamoja na 4G kwa nchi nzima ili uweze kufikia mafanikio yako. Lakini pia tunakupa bidhaa na huduma maalum zilizobuniwa mahususi kuendana na mahitaji yako katika kila hatua ya kupambania ndoto zako. Sasa kwa nini huanzii hapo ulipo? Silaha zote unazo, acha visingizio, anzia ulipo na Yas ukamilishe ndoto zako. Muda wa kibiashara zaidi ndio huu hapa. Karibu sana tuweze kufahamu kwenye kibiashara wadau mbalimbali wanajadili nini kwenye kibiashara. Mimi naitwa Exaudi Mtei, John Lupokela huyu hapa kwenye kibiashara zaidi.
Super Breakfast. Kibiashara zaidi. Super Breakfast. Kibiashara zaidi.
Yes, ebana, haya ni maonyesho ya 49 ya biashara jijini Dar es Salaam, lakini kumbuka haya ni ya kimataifa, na ndio maana ukitazama hapa nilipo sasa hivi wapo wengi sana wa kimataifa, wapo wa Kenya, raia sijui wa Indonesia huko, wengine wanatoka mpaka bara la Asia, wengine sijui Ulaya, Syria, kote mpaka Iran wako hapa. Karibu sana, hii ni Kibiashara Zaidi, nami ni John Lawrence Lupokela, na leo nazungumza na wafanyabiashara wenzangu bwana kwenye maonyesho haya ya kibiashara, sawa bwana, maarufu kama Sabasaba, kupiga nao story hali ya biashara iko vipi. Naona umati wa watu wengi sana wanaonekana wamekuja kufanya manunuzi na vitu kama hivyo, na ukiangalia hapa wanapita nyuma yangu na nini, pamependeza kiukweli, lakini hali ya biashara je, iko vipi na imekuwaje umechagua kuwepo eneo hili? Karibu sana, karibu sana. Mambo?
Poa.
Haya, safi sana. Njoo, njoo. Halo, habari za wakati huu?
Salama, habari?
Kwema.
Kwema kabisa.
Mimi naitwa Lawrence John Lupokela, na wewe?
Yes, naitwa Noela Urasa kutoka Chicago.
Okay. Noela, mimi natamani kufahamu hali ya biashara iko vipi hapa Sabasaba?
Kwa kweli inaendelea vizuri sana. Tunashukuru uongozi mzima wa biashara za kimataifa TanTrade kwa kuwezesha kuandaa kitu kama hiki. Imekuwa ni kitu kibora sana na watu tunaona wanakuja kwa wingi. Na pia sio hivyo tu, kuja kutembelea banda letu na mabanda mengine na ya kimataifa. Tunafurahi sana.
Safi sana. Sasa wanasema bana, wakati mwingine watu wakija maeneo kama haya, biashara ni nyinyi, kama ni huduma iko juu sana, kama ni vitu basi viko ghali sana. Hili likoje?
Hapana, yani hatuna hivyo. Sisi kama sisi tunatoa service. Mfano mzuri ni sisi tunatoa service. Na kama ukiangalia hapa kuna hadi gift vouchers. Inamaanisha watu wanakuja wanapata hata na punguzo la bei. Yes, okay.
Kwa hiyo mimi kwa mfano nikitaka vocha hapa nini?
Unapata.
Ala.
Kwa hiyo Sabasaba sio kwamba bei zinakuwa ni kubwa, hapana. Kuna punguzo la bei na kuna ofa nyingi nyingi sana. Tumejaribu pia kuangalia mabanda ya jirani yapo yanatoa ofa kama hizo. Yes.
Ni mara yako ya kwanza kushiriki maonyesho haya?
Hapana, ni mara ya tatu.
Mara ya tatu.
Yes.
Utofauti wa iliyopita na sasa hivi?
Watu wanaongezeka. Yes.
Una lipi la kumwambia huyu ambaye anakushuhudia? Lakini pia natamani wewe utuambie kwa nini unafikiri ni muhimu sana kuwepo kwenye maonyesho kama hivi.
Namwambia mtu ambaye hajafika hapa au anatamani kufika aendelee kuja kwa sababu bado tutakuwepo. Na pia maonyesho kama haya yanasaidia kukuza biashara, branding kiujumla, watu wa product, wa service wote kwa ujumla. Yes.
Umesema unaitwa?
Noela Urasa.
Eh bwana, mimi naomba business card yako basi. Hii ni ya mkurugenzi au ya nani?
Namba zote ziko hapo, customer service, upande wa mail, upande wa ndege.
Mimi nataka mje mtangaze na sisi.
Hamna shida, Yes.
Mko tayari? Eh bwana, Madam Noela huyo ameniambia biashara imechachamaa, iko vizuri. Si unaelewa vizuri eh? Lakini niko na wadau. Ndugu yangu, mambo vipi?
Poa sana.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Bwana, mimi naitwa Lupokela, wewe?
Eti naitwa Ndungutse Didier. Ndungutse Didier.
Ndungutse Didier. Wewe ni kutokea wapi?
Kutokea Rwanda, Kigali.
Eh bwana, kutoka Rwanda. Njoo hapa ndugu yangu, njoo hapa tupige story. Eh bwana, kutokea Rwanda Kigali mpaka jijini Dar es Salaam Tanzania. Eh bwana, ni umbali wa kutosha sana. Kwa nini umeamua kusafiri kutoka huku mpaka hapa? Nini ambacho kimekuvutia zaidi?
Yaani haya maonyesho ya Sabasaba huwa nilikuwa nikiyasikia kwa rafiki yangu, alikuwa akiniambia kwamba ni maonyesho mazuri sana, na mimi nikavutiwa kuja nishirikie hapa nione vile itakuwaje. Ila ni mbali kwa umbali kweli, ni mbali
Okay. Sawa, umeonaje sasa kile ulichoambiwa na hapa ulivyokuja, umeonaje uhalisia wa biashara?
Kibiashara yani hapa nimeona ni mzuri, watu wanakuja, tunaona wateja wengi afu wanaelewa, japokuwa wengine wanatuahidi kuwa watarudi, tunasubia, lakini maonyesho yako vizuri, tunashukuru yani.
Okay. Safi sana. Na wewe hapo umeleta biashara gani kutoka Rwanda mpaka Tanzania? Hapo umeleta biashara gani?
Yani biashara mimi nimeleta pasi za mvuke hizi hapa.
Acha bana.
Ambayo ni nzuri sana kwa ajili ya kunyosha nguo hadi na kufua inafua. Huwa tunaiwekea maji, alafu unaweza kunyosha nguo zako zikiwa wima au unaweza ukalaza mahali fulani. Na inakujaga na kibrasha chake ambacho tunatumia kwa ajili ya dry cleaning, ikiwa ni kusafisha masuti wala masofa set nyumbani. Ukitumia hii unasafisha hadi makochi nyumbani.
Acha bana.
Kweli yani.
Hebu niambie biashara ya Rwanda kwenye hivi mwitikio wake ukoje na huwa unafunga kwa namna gani? Na kwa Tanzania umekuja mara yako ya kwanza bila shaka?
Tanzania nimekuja mara ya pili hii.
Na ulivyokuja biashara kule na huku unaona tofauti yake iko wapi hasa?
Yani hata kule biashara huwa tunafanya na huku watu ni wengi. Huku watu huwa wanakuja ni wengi. Kwa hiyo huku inazidi, nasema naweza nikasema kule huku tunauza kuliko kule kwa sababu huku watu ni wengi sana.
Umekuja kufanya biashara Tanzania, kitu gani umekipenda zaidi ukiwa nchini Tanzania?
Cha kwanza chakula yani.
Chakula. Msosi.
Msosi kabisa.
Acha bana.
Wanapika vizuri sana.
Wali maharage au nini?
Wali wa nazi yule.
Acha.
Kweli noma.
Unasema noma.
Kweli yani.
Kwa hiyo umependa chakula na vingine?
Chakula cha kwanza, vingine watu huku wanaongea vizuri yani. Wako yani social.
Ukarimu.
Wako yani wana ukaribu sana. Mtu amfahamiana ila mnaongea mnapiga naye story vizuri sana.
Okay.
Kupata mshikaji huko.
Kwa mfano mimi nataka kufanya biashara Rwanda. Unafikiri naweza kufanya biashara gani Rwanda nikatoboa kwa haraka sana?
Biashara Rwanda unaweza ukafanya ndiyo. Kwa hiyo sasa ila product zozote ambazo unaweza ukaleta huko una uwezo wa kuuza.
Kwa mfano mimi nikitoka zangu na nguo za Tanzania napeleka kule.
Watapenda sana.
Acha.
Kweli yani.
Natoboa.
Kweli.
Lakini ikatokea nimetoka labda na hiyo ukiacha nguo nachukua vyakula napeleka kule.
Vyakula unatoboa pia, maana huko huwa chakula tukitoa huko mara nyingi tunakuta mchele, tunakula mchele wa Tanzania. Na unajua yani kuna vitu vingi tunatoa huku yani. Hadi vitunguu vinakuja kuuzwa huko.
Sawa, tulikuwa tunamalizia malizia. Kwa nini uliamua kuchagua kufanya biashara?
Yani mimi nimeamua kufanya biashara maana hata kusomea nimesomea yani marketing.
Umesoma marketing kabisa. Alafu kaingia zako kwenye biashara.
Zangu kwenye biashara nikaanza kufanya biashara.
Kwa nini ulichagua kufanya biashara hii?
Yani biashara hizi nimependa kwa sababu ni biashara ambayo unaweza ukapata faida na kwa muda mfupi.
Kwa mfano kwa siku kule ukiwa Rwanda ni shilingi ngapi? Yaani umepata vizuri kabisa.
Kwa ile ya Tanzania
Ya kule kwanza.
Ya kule naweza nikapata kitu kama tuseme 60,000 80,000 hivyo, inategemea.
Kwa Tanzania hapo kiconvert
inakuwa kama tuseme 300,000 hivyo Per day yani.
per day hiyo. Hii umegundua mwenyewe au ndo kitu cha wazungu?
Hii ni kitu cha wazungu. Mimi naagiza na import na export pia.
Wewe una import kutokea wapi?
Korea hii.
Unachukua kutoka Korea alafu una export kwenda wapi?
Yani hata nauzia Rwanda, Kenya, Uganda na hadi huku sasa Tanzania tulipo.
Soko lako kubwa liko wapi katika nchi za Afrika Mashariki?
Yani hapa Tanzania ndio mara yangu ya pili kushirikia, lakini kama Uganda nimefanya muda mrefu yani.
Malize hili, unafikiri kuna umuhimu kiasi gani kwa wafanyabiashara kuweza kujitokeza au kufanya vitu kama hivi vya kwenye maonyesho na biashara zao?
Yani kwenye maonyesho wanatangaza cha kwanza, watu wanajua hizo product wakiwa wengi. Alafu ukifanya hizo direct sale hapa kwenye maonyesho inakuwa ni nzuri. Maana unapata mauzo na watu wanajua product yako, kwa hiyo nakuja kutafuta.
Umejifunza nini kwa Tanzania hasa kwenye masuala ya uchumi na biashara?
Kwa Tanzania yani Naweza nikuambia nimejifunza Tanzania ni nchi nzuri kubwa. Ni kubwa mno lakini ni nzuri na watu wazuri.
Safi sana. Asante sana.
Karibu sana.
Nikitaka kusalimia Kinyarwanda nisemeje?
Amakuru.
Amakuru. Maana yake?
Yani mambo ni kama habari. Unajibu ni meza.
Bwana amakuru unajibu ni meza. Yani hapo nimekwambia habari, wewe unasema shwari, salama na salmini. Sasa kuna jamaa bwana hapa. Da, yani naitwa kila sehemu lakini bwana mambo vipi ndugu yangu?
Poa, mambo vipi?
Umesema wewe ni wa hapa hapa.
Hapa hapa Dar es Salaam.
Acha bana.
Sawa sawa, hapa hapa Kinondoni.
Lakini una kigonga.
Vizuri kabisa.
Uko kwa mzungu ujue.
Na kigonga vizuri mzungu Mwarabu.
Bwana hapa Mwarabu. Hapa mnafanya biashara gani kutokea wapi?
Tunafanya biashara ya perfume kutokea Dubai.
Dubenga hiyo.
Ndio.
Acha bana.
Ndio.
Bwana hebu niambie hali ya biashara ikoje?
Hali ya biashara tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wito ni mkubwa, watu wameongezeka, wamekuja kwa wingi, wameitika na biashara hivyo, wanaokota moja moja, mbili mbili, wengine wanapiga simu, tunatumia delivery. Kwa hiyo ni nzuri kiujumla.
Watu wanasema bwana nyinyi huku, wewe kwa sababu unamwakilisha from Dubenga, wanasema bei huwa ziko juu, na wewe unawajua Watanzania wenzako, hebu tuambie ukweli.
Unajua hawa ni foreigners, alafu hizi perfume ni original brand, ila wao wanaweka kwenye package zao. Kwa hiyo unavyoiona hii perfume nikikupuliza hata wewe hapa, ina long last 24 hours, unanukia, nguo yako inanukia. Pia ninazo tofauti perfume ambazo za 60,000, 70,000 ambazo ukipuliza hizo 3 days, 2 days.
Acha bana.
Kweli kabisa.
Nakwambia hiyo.
Nakwambia, na pia ninazo body splash after shower.
Sawa, sasa ndugu yangu, kama from Dubenga zinakuja hivyo, wewe unamfanyia kazi huyu jamaa, unanufaika?
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, nanufaika kwa sababu ananilipa vizuri, naishi vizuri na familia yangu.
Kwa maonyesho ya biashara kwako huwa ni faida kwa Watanzania.
Ni faida nzuri tena vibaya mno, kwa sababu hatufanyi tu maonyesho hii ya Sabasaba, kwa sababu sisi tunafanya mpaka na maonyesho ya Syria International.
Huwa mnaenda mpaka Syria huko.
International no, Diamond Jubilee International.
Ile inafuata ile Syria ile.
Dodoma, wapi, East Africa.
Kwa hiyo wewe huwa unazunguka na jamaa kutoka Dubenga.
Jamaa, ndio.
Sawa, hebu niambie sasa.
Ndio.
Unafikiri kuna umuhimu kiasi gani wafanyabiashara kuwepo kwenye maonyesho kama hivi?
I say ni muhimu sana kwa sababu unajua wafanyabiashara wakiungana kwa pamoja, hata sisi na baadhi ya wenzetu wanaotuambia bwana huko niunganishie kazi, nitafutie kazi, unajaribu kumuunganisha hata kama sio kampuni yangu, lakini anapata kazi kwa kampuni nyingine ambazo zimekuja zimeungana na kutengeneza international exhibition.
Kwa hiyo hapa mdogo wangu kapata kazi hapa leo baada ya mahojiano haya.
Kupata kazi kwa sasa hivi hapa ni ngumu kwa sababu
Bwana, wewe umesema bwana Watanzania wapata ajira.
wakiungana.
Sawa kweli. Nimekuelewa, wanapata kazi vizuri kabisa. Kwa kutamatisha labda unamwambia nini mfanyabiashara ambaye anakutazama? Bila shaka hii sio mara yako ya kwanza kwenye matamasha.
Kwa kweli mimi ningependa sana matajiri wakubwa East Africa na nchi baadhi kuleta invest nyingi za international ili tuweze kufanya biashara kwa pamoja na kufanya mabadiliko ya kibiashara ili tuweze kusonga mbele zaidi.
Vitu vya namna hii. Okay.
Vijana wetu pia waweze kujifunza vitu vingi, kwa sababu hata mimi nimetembea sehemu nyingi na wenzangu hawa nimejifunza vitu vingi sana.
Hebu nijaribu ndugu yangu. Hebu nijaribu kwanza. Ps, ps. Bwana
Inaitwa the most
Baba kama naoga hivi naoga marashi tu ngitoka hapa.
Hii inaitwa the most wanted.
Hii Acha bana.
Most wanted.
Yaani hapo yani kitu kinachotafutwa. Sawa, sawa, haina shida. Hello mister, you good?
I'm fine, alhamdulillah.
You know how to speak Swahili language?
Kidogo, not too.
Even Kiduchu.
Kidogo.
You know, like mambo, habari.
Poa. Nzuri.
Okay, anyway, you come from where, mister?
Dubai, from Alhamdulillah.
You come from Dubai.
Me now in Mwanza, in Dar es Salaam, like kumi na tano years. Not the first time. We come every time, alhamdulillah.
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 Bana, masuala perfume hii. Wewe ulizani mimi kipo kinge, kipo, sio cha ugoko, Kiingereza kiko vizuri kabisa. Tunaongea na nini, maisha mengine yanaendelea. Bwana ambiwa niende kule, niende huku, nije hapa. Bwana, mambo vipi?
Poa mambo.
Kwema.
Karibu.
Hello mister. Habari ya wewe? Sasa ungesogea karibu. Habari ya wewe?
أحسنت، karibu tena، أحسنت، الحمد
You know how to speak Swahili language?
لله. Swahili kidogo kidogo.
Kiduchu, kiduchu.
Kidogo.
Like what?
عربي. Syria, Syria.
Arabic. You're from Syria.
From Syria. I mean,
I want to know about your business here.
يا underwear, underwear, يا متوتو، يا متوتو.
Pale unamaanisha za watoto, for children.
يا children, يا متوتو، زوتو يا هي كما هي، زوتو underwear complete underwear، تيشيرت كما هي.
No, come here, come closer please, come closer please.
100 cotton هي.
One?
100 cotton, cotton 100 from Syria, original.
Okay, thank you. Bana, Unaonaje hali ya biashara?
Nzuri, tunamshukuru Mungu, inaendelea vizuri.
Ndio, ninyi hapa mnauza nini?
Tunauza nguo za watoto, tunauza vesti, tunauza boxer zinatoka Syria, tunauza aya za kuweka ndani, Korani.
Sawa, kuna watu wanauliza, umesema unataka kuuliza shilingi ngapi? Njoo, njoo. Njoo bwana. Karibu sana. Karibu sana, ziko za kutosha eh. Ni shilingi ngapi?
Bei nzuri tu, yani bei za kawaida ni rafiki. Tunaanzia bei zetu 20,000 kwenda juu.
Hii mzigo ni kutoka wapi? Dubenga kutoka wapi? Kutoka wapi?
Mzigo kutoka Syria.
Acha bana. Mzigo viu hapa.
Kutoka Syria umepanda ndege mpaka Tanzania.
Lakini unaonaje mwitikio wa watu na namna wakifika hapa?
Kwa kweli tumefurahi, hatukutegemea kama angekuwa mwitikio ni mkubwa kiasi hiki. Mashallah, watu wanajazana, wanakuja kiwingi, biashara alhamdulillah, tunashukuru Mungu.
Jina lako ni nani wewe?
Rim.
Rim nani?
Rim Muhammad.
Rim Muhammad. Rim Muhammad, wewe ni Mtanzania au?
Ndio.
Ah, kwa hiyo huo unasafiri pia na hivyo.
Ndio. Tunaenda mikoa mbalimbali.
Hebu niambie namna ambavyo mnasafiri, biashara kwa Dar es Salaam unaionaje au Tanzania na mataifa mengine unayoenda?
Tanzania tuko vizuri. Tuko vizuri Tanzania, tunajitahidi kwa mikoa yote ambayo tumeenda. Siwezi kusema mikoa nchi zingine ni mbaya, lakini tunashukuru. Ila Tanzania tunapenda sana, ndio maana mara kwa mara tunakuja Diamond Jubilee kwa sababu ya Syrian Exhibition.
Unafikiri nini kiboreshwe zaidi na nini changamoto?
Kwa kweli mpaka sasa sijaona changamoto.
Changamoto kwenye biashara yenu?
Tunamshukuru, hakuna changamoto.
Na nini kiboreshwe zaidi?
Kiboresho zaidi, yani wateja waje zaidi na zaidi.
Ah, wateja waje zaidi na zaidi. Kwa hiyo mimi hapa naweza nikapata au mnapatikana wapi?
Si tukitoka hapa ni Syria moja kwa moja, labda kwenye maonesho ya Syria Diamond Jubilee inshallah.
Haya.
Kwa Tanzania ni kwa sasa hivi ni Sabasaba tu, hatuna duka.
Sawa bana, umesikia mambo yalivyo hapo. Biashara ikifanyika na nini na watu wakipiga zao maokoto na mambo yakienda vizuri. Madam, mambo?
Poa.
Uko vizuri? Na hongera kwa kupendeza.
Asante.
Haya, sawa. Hello, mambo? Haya. Sasa mbona unaogopa tena? Kaka, kwema kaka?
Kwema, vipi?
Maendeleo?
Mzuri tu.
Mimi naitwa Lupokela bwana.
Ndio.
Wewe mwenzangu?
Naitwa Mohamed Mbiko.
Haya, asante sana. Ndugu zangu, kwema jamani. Bwana, nimekuja mimi natokea EATV. Nazungumza kidogo na wadau kuhusiana na hali ya biashara. Madam, vipi kwanza?
Poa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Mimi naitwa Lupokela, wewe?
Naitwa Erika.
Erika. Ah, sawa. Na mimi hapa?
Mimi naitwa Mohamed Mlawa.
Mohamed Mlawa. Sasa Mohamed Mlawa, hebu tuambie, sogea kwa hapa kidogo. Bwana, hapa tunafanya biashara gani?
Mimi na biashara za majiko ya gesi na sumu za wadudu, nina air fresheners, nina dawa za kusafishia majiko na cookers za aina zote, kusafishia vioo, carpets na furniture cleaners.
Bwana, wadau wanasema ninyi Sabasaba bei juu sana kwa sababu maonyesho.
Of course unachokizungumza ni kitu sahihi. Kweli bei zimekuwa juu, lakini hii inatokana na gharama za uendeshaji wa haya maeneo. Especially kodi this time kidogo zimebana, zimekuwa kubwa, tusio waongo. Na hata changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo mpaka hivi ninavyozungumza na wewe ni kwamba ununuzi umekuwa mdogo sana, hakuna manunuzi kabisa. Watu kwa sababu Sabasaba imetangazwa ni maonesho, basi wanakuja wanaangalia, wanakwenda. Na huwezi kumlaumu mtu kwa sababu kila anayekuja hapa na mfuko wake anaujua mwenyewe. Lakini kiukweli hali ni ngumu, hali ni mbaya, sio vile ambavyo kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. This time bwana, kidogo hali ni ngumu.
Unafikiri nini kiboreshwe zaidi kuweka mambo sawa?
Kwa upande wa mimi nafikiri cha kuboresha zaidi ili kuweka mambo sawa, tupunguziwe tu gharama za uendeshaji. Yaani changamoto kubwa ni kwenye gharama za uendeshaji. Yes, kwa sababu gharama inapokuwa iko chini na mimi nina uwezo wa kuuza bidhaa chini. Na kama TanTrade wananisikiliza ama wanatusikiliza wafanyabiashara, tulikuwa tunaombi la kama inawezekana bidhaa ambazo tunazozileta kwa ajili ya haya maonyesho tuwe tunapewa duty free, kwa sababu maonyesho ni biashara ya msimu. Kwa hiyo ikiwa hizi biashara zina kodi kamili, yani maana yake ni kwamba sisi lazima tutauza kulingana na gharama ya uingizaji ambayo tumetumia. Lakini ikitokea tumepewa duty free kama ilivyokuwa baadhi ya maonyesho wenzetu nchi za wenzetu huko, sasa mimi nahisi itakuwa bora zaidi, hata hao ambao wanakuja kwa mwaka mara moja nao watafaidika.
Okay, wewe ni mara yako ya kwanza kufanya hapa au unaonyesha maeneo mengine pia?
Mimi nishashiriki maonyesho Mengi sana ukiachana na haya.
Nini tofauti ya wenzetu na hapa?
Tofauti ya wenzetu na hapa, moja ya changamoto kubwa ambayo tuko nayo kama nilivyozungumza mwanzo ni kwamba Watanzania wanakuja Sabasaba kutazama, ni wachache ambao wanakuja kununua. Mfano hawa kutazama, mimi nahitaji wa kutazama kwa sababu mimi ni importer na import mzigo kutoka China, lakini pia ninahitaji wanunuzi distributors ambao wanaweza kuja kuchukua kwangu ili wakasambaze huko nje. Of course humu ndani lengo langu ni kuonyesha, ndio dhamira hasa, lakini pia ili wanunue, kwa sababu wanaponunua at least napata coverage ya malipo madogo madogo kama ya hawa madada ambao niko nao hapa, na timu ya watu madada na makaka, na timu kama watu 6 au 7. Nikisema kwamba nitegemee tu nisubiri future business ni kwamba inanikaba na feli. Sasa ili nisifeli, lazima pia TanTrade tuangalie upande huo.
Sawa, asante sana ndugu yangu.
Asante, karibu.
Super Breakfast. Kibiashara zaidi.
Ipi nafasi ya masuala ya bima kwa wafanyabiashara? Halijakaa kwa ajili ya NIC, limekaa katika minajili ya elimu. Nafasi ya bima kwa wafanyabiashara.
Unajua, labda tuanze kueleza kidogo maana ya bima. Bima ni huduma ya kifedha ambayo ina lengo la kumfidia mbima yule aliyekata bima. Yani bima ni huduma ya kifedha ambayo ina lengo la kumfidia mkataji wa bima endapo atapata hasara au majanga ya kifedha ili asiweze kupata hasara yoyote. Kwa maana ya kwamba ni kwamba mfanyabiashara sasa, mfanyabiashara yeye anatoa huduma za kifedha. Anatoa huduma za kifedha kwa maana ya kwamba ana biashara zake, inaweza kuwa biashara ya mazao mfano, au biashara ya vitu mbalimbali vya nyumbani. Ameweka fedha zake pale, si ndio? Sasa ile fedha ni lazima ilindwe kwa sababu imezungukwa na majanga kama nilivyosema, majanga ya kuunguliwa moto, majanga ya wizi. Sasa inawezekana kama hujaunguliwa moto, lakini kuna wezi wamefika, wamevunja duka, wameiba kila kitu kule ndani. Sasa utabidi uanze upya kutafuta fedha nyingine ili uanzishe ile biashara. Sasa bima inaingia pale kwa maana ya kwamba ukishakuwa umekata bima ya biashara yako, ukapata majanga ya kuibiwa, tafsiri yake ni kwamba kampuni ya bima yoyote, sio lazima ya kwetu, yoyote ile hapa nchini, itakufidia hasara ulioipata kutokana na kuibiwa. Sasa kwa nini mfanyabiashara akate bima? Ili aendelee kuwa na uhakika wa kufanya biashara. Yaani ashavuja jasho, akatafuta fedha, akaanzisha biashara. Hataki kurudi nyuma tena aanze kutafuta fedha kuanzisha biashara ile ile. Ulishaanzisha biashara umemaliza, kata bima halafu uishi bila stress. Uendelee kutafuta hela nyingine ya kuendeleza mtaji wako na sio kuanza upya.
Mimi ni kushukuru sana kwa wakati wote uliokuwa nami.
Asante sana.
Bana, nimezungumza na wadau mbalimbali kuhusiana na biashara na vitu kama hivyo. Bila shaka bwana umepata kitu kutoka kwao. Biashara iko kwa namna gani? Changamoto ziko vipi? Nini kiboreshwe? Mimi bwana nikushukuru sana wewe mdau wangu ambaye ulikuwa nami wakati wote mpaka wakati mwingine. Kwa heri sasa hivi, ngoja na mimi nifanye manunuzi bwana hapa.
Super Breakfast. Kibiashara zaidi.
Mbali namna gani biashara zinakwenda, namna gani wanaona changamoto, namna gani kuna faida ya kuwa kwenye maonyesho kama haya ambayo yanaendelea hapa Dar es Salaam, maonyesho ya kibiashara Sabasaba makubwa kabisa kufanyika kwa Afrika Mashariki na Kati, na yanakusanya mataifa mbalimbali wakionyesha na kuziuza bidhaa zao ambazo kwa wakati mwingine inakuwa ni ngumu kuzifikia kwa wakati mmoja. Ukienda pale unakutana nazo zote kwa wakati mmoja. Sasa nikukumbushe bwana, jambo zuri sana kutokea Yas, ambapo tunafahamu kila mmoja wetu ana picha yake ya mafanikio ambayo anayo kichwani kwake, na mara nyingi huwa tunajitafutia visababu tu vya kutokuanza safari ya kufikia hiyo picha ambayo tunayo. Ndio maana Yas tunakwambia anzia hapo hapo ulipo. Anzia ulipo ni wito wa kila Mtanzania mwenye ndoto na matamanio ya kubadilisha maisha yake, kufanya hivyo kwa kutumia kile alichonacho, bila kusubiri mtu, nyakati au siku special kuanza safari ya kufikia ndoto hizo.
Anzia Ulipo toka Yas inakukumbusha kuwa mafanikio huanza kwa hatua moja tu iliyojaa kuamini kwamba kile ulichonacho kwa wakati huo, iwe ni kipaji au maarifa, ndicho unachohitaji ili kufikia hizo ndoto zako. Sasa kama Yas tunawezesha safari ya kila Mtanzania kuanzia alipo, kwa sababu tunaamini teknolojia ina nguvu ya kuwezesha kila mtu kufikia malengo yake, na ndiyo maana tunakupa mtandao bora na mpana zaidi wa 4G pamoja na 5G Tanzania nzima. Hili huwezi kulipinga, eh? Kama ni mtumiaji wa Yas unaweza ukaungana na mimi kwa kauli hiyo. Lakini pia tunakupa bidhaa na huduma maalum zilizobuniwa mahususi kuendana na mahitaji yako katika kila hatua ya kupambania hizo ndoto zako. Sasa kwa yote haya niliyoyazungumza, nikuulize, kwa nini huanzii ulipo? Silaha zote unazo, acha visingizio, anzia ulipo na Yas ukamilishe ndoto zako. Hiyo ndio ilikuwa Kibiashara Zaidi.
Yeah. Kipi kikukwamishacho, kipi kivurugacho mipango, kipaji, ujuzi unavyowaza vipi, unasikiliza michongo. Sila simu, sila bando, sila internet, sila fiber, sila mix, sila yes. Taji, soko, maarifa, sio shida zetu. Faida, mafanikio, maendeleo ndio pigo zetu.
Mafanikio jipe mwenyewe, usijikwamishe. Ulipo ndo hapo panafaa, anzia hapo, anzia ulipo, anzia ulipo.
Anzia ulipo na Yas. Tunafahamu panda shuka za kufikia ndoto zako, na ndiyo maana Yas tunakupa huduma, vifaa na mtandao bora popote ulipo ili ukamilishe malengo yako. Jiunge na Yas leo.
Kibiashara Zaidi imeletwa kwenu na Yas Tanzania. Yas, anzia ulipo.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
96.8 EastAfricaRadio Musoma. Musoma.
Together tunawakilisha.
Hey, yo, my best hapa kaka.
All the way from Nairobi is Bensoul aka Papa Soul aka Soda.
Kapteni hapa Sholo Mwamba Mwamba Geuchuma Nondo Chiliwaya. Bando MC all the way from Shy Town.
Majaliwa Tundu Beli Arere mzee hapa hivi Arusha tunasikiliza East Africa
Radio. Mmenipata hapo? Mnaona nje hiyo?
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
This is EastAfricaRadio. Playing only the best music.
Hawa jamaa wameepuka ngoja.
88.1 Dar es Salaam.
99.0
Kampala. Anytime, any day, keep it locked.
94.7 Nairobi.
Yaani kila kitu napata hapa.
Nisikilize redio gani tena? Mimi ndio nishafika sasa.
You're listening to only the best radio station. Radio station.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
We got the DJs
blazing it up. This is DJ Summer TZ.
DJ Summer, roll it up.
DJ Summer TZ.
EastAfricaRadio DJs with the fire mix.
EastAfricaRadio. All hits.
The feeling of good music.
No more stress, no bad mood. Weka mbali stress, tuenjoy muda huu.
All hits.
99.0
EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio, Kampala.
Together tunawakilisha.
Dakika 120 za kisport zilizoshika viwanjani siku nzima.
Shindana siku zote na mamlaka, utakuja utaumia.
Simba hata akicheza na wagonjwa kutoka Muhimbili, mimi nitashangilia tu wagonjwa.
Hii mechi imechezwa mwezi wa Ramadhani, majini yamelala, kila kitu hakipo. Kila mwaka wanatukwepa Ramadhani. Sisi tunaomba Mungu tu, Mwenyezi Mungu tuletee mechi mwezi wa Ramadhani. Nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu utupe nini sisi?
Mbungi itaanza kupigwa viwanja vya nyumbani kwenye gridi ya taifa.
Hawana hela ya kumlipa Kibu. Kibu ndo the most expensive local player. Kibu Dennis ana mshahara mkubwa vibaya mno. Kaka, Simba ni hatari.
Tuliwajaza wala safari wakatoka juu juu. Mahela kibao. Rastafari acheze Yanga kweli? Yaani Yanga
Bila kusahau uchambuzi wa wafalme wa michezo ndani ya viwanja vya mbele.
Max Verstappen, for the first time ever, is champion of the world.
Kwa taarifa na uchambuzi wote wa michezo, usikose kusikiliza Kipenga kila siku ya Jumatatu mpaka Jumapili kuanzia saa 1 usiku mpaka 3 kamili usiku ndani ya EastAfricaRadio.
92.1 92.1 EastAfricaRadio Mwanza, Mwanza.
Together tunawakilisha.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Dondoo za michezo.
Karibu kwenye dondoo za michezo. Dakika ni 47 baada ya saa 2 kamili za asubuhi. Nikukumbushe tu kwamba hapa hapa Tanzania kuna mabinti ambao wanakosa masomo siku 3 mpaka 7 kwa mwezi, na yote sio kwa sababu hataki kusoma, bali ni kwa sababu hana taulo za kike na mazingira salama ya yeye kupata elimu. Hali hii inamnyima kupata elimu, kujiamini na hata ndoto za maisha yake bora zinaweza kupeperushwa. Sasa East Africa TV na EastAfricaRadio kwa kushirikiana na Tanzania Save the Community Initiative, yani TASAC, tumeliona hilo kupitia kampeni na mthamini ya msimu wa 9. Tunakusanya taulo za kike na kusaidia maboresho ya vyoo na maji safi mashuleni. Tunaalika wadau mbalimbali, taasisi, wafanyabiashara na watu binafsi kuungana nasi kuhakikisha mtoto wa kike hasimami masomo kwa sababu ya siku zake za hedhi. Unaweza kuchangia kwa kuleta taulo za kike, yani pedi, katika ofisi za East Africa TV na EastAfricaRadio, au kuchangia fedha kwa M-Pesa, lipa namba, andika hiyo 59 99 90 0, yani 59 99 90 0, jina litasoma East Africa Television. Kwa maelezo zaidi pia namba hii hapa ya kupiga 0784 72 98 78, 0784 72 98 78. Na mthamini ndiyo bana, tunaye Hussein Manula.
Nasimama naye.
Karibu ndugu yangu.
Aliwahi kuwa kipa bora wa soka nchini Tanzania mwaka 2016 2017 akicheza klabu ya Azam Football Club pale Chamazi Complex jijini Dar es Salaam.
Shangaa wanasema aliyewahi, kumbe aliyewahi lakini bado ni kipa bora.
2017 2018 akawa kipa bora akichezea mitaa ya Msimbazi. 18 19 kwa mara nyingine tena akawa kipa bora maeneo ya Simba Sports Club, na 19 2020 kipa bora tena Simba Sports Club na taifa kwa ujumla. Yani misimu minne mtawalia aliwahi kuwa kipa bora huyu goalkeeper ambaye tunamzungumza hivi sasa
Mfululizo. Ni akili za basi, lakini kusema sio, yani hana ubora, yani kwa data ambayo umezisoma hapo ni akili ambazo hazipo kusema sio kipa bora.
sio mwingine
Maana yake miaka 4 mlikuwa mmechanganyikiwa kumpa mtu.
ni Aishi Salum Manula, golikipa bora nchini Tanzania, miongoni mwa magolikipa bora waliowahi kutokea katika ligi yetu.
Ndio.
Kipa ambaye amepitia nyakati nyingi nzuri, lakini nyakati nyingi mbaya. Ndio maana kamili ya maisha kuwa kuna kupanda na kushuka, kuna kupata na kukosa, kuna kusifiwa na kuzomewa.
Ndio. Ndio. Kama kawaida.
Hatimaye mara baada ya kukosa namba katika klabu yake ya Msimbazi kwa muda mrefu, kile kipaji ambacho wengi waliamini hakitendewi haki kwa kukaa nje ya uwanja, huenda tukakishuhudia kikirejea tena uwanjani kama kitapata nafasi ya kwanza viunga vya Azam Complex Chamazi.
Tayari amesinya
Rasmi ni goalkeeper wa klabu ya Azam Football Club kwa mkataba ambao utaenda mpaka mwaka 2028.
28.
Furaha na raha imetawala kwa mashabiki wa Azam kwa sababu mwana akarudi nyumbani. Alilelewa, akakua, akaucheza soka kwa mafanikio makubwa na hatimaye anarejea tena kuungana na kocha Florent Ibenge. Je, Aishi Salum Manula atarejea katika ule ubora wake ambao tunamfahamu Ea Manula aliyokuwa nao? Na kama atafanikiwa Azam kucheza na Azam ikipata mafanikio, Je, nani alaumiwe? Nani apewe zigo la lawama?
Tafuta kulaumu.
Nani asemwe ya kuwa kwa nini umemruhusu Aishi Salum Manula kuondoka?
Aondoke.
Kila lenye kheri, baraka na fanaka kwa Aishi Salum Manula mpaka 2028 klabu ya Azam.
Ndio. Nani katimiza ndoto? Ibenge katimiza ndoto ya kuwa na Manula au Manula katimiza ndoto ya kufundishwa na Ibenge?
Swali zuri sana hilo umeniuliza, nitalijibu kwenye email yangu.
Sababu Ibenge anamjua Manula. Ashawahi kucheza nao sana wakati yuko Simba, shamsumbua sana.
Sana. Na hiyo ndo maana kamili ya kuwa wanakutana watu ambao washafanya kazi, kwa hiyo kazi haitokuwa ngumu kiasi hiko.
Haitakuwa ngumu bana. Sawa, kila laheri kwa Manula bana.
Hakika.
Msimu ulimalizika kuwa kwenye eneo lake, hatukumshuhudia sana. Kwa hiyo tutamshuhudia nadhani atarejea.
Binafsi na imani naye bado.
Na taifa bado linamhitaji sana.
Na ndio maana yupo kwenye timu ya taifa Tanzania Taifa Stars.
Yupo kwenye timu ya taifa bado.
Wakati kocha Hemed Suleiman Morocco tunamuuliza maswali waandishi wa habari, kwa nini umemjumuisha Manula katika timu ya taifa? Akasema Manula ni kipa mzuri, alichokosa ni nafasi ya kucheza, lakini kama atapata nafasi ya kucheza ataendelea kuwa katika ile nafasi ambayo wengi tushawahi kumshuhudia hapo awali.
Ni kipa mzuri sana. Sawa.
Unajua ligi kuu Tanzania bara imemalizika na tunajiandaa kwa msimu mpya. Moja ya timu ambayo inashiriki mashindano ya kimataifa ya Afrika upande wa kombe la shirikisho yani CAF Confederation Cup ni Singida Black Stars na kocha wao mpya Miguel Gamondi. Taarifa zinaarifu ya kuwa tetesi Miguel Gamondi anahitaji saini ya golikipa ambaye anachezea moja ya klabu kubwa hapa nchini Tanzania, lakini alikosa nafasi kwenye klabu yake. Unanielewa uzuri? Golikipa huyo jina lake ni linafanana na mtangazaji wa kipindi cha Super Breakfast cha hapa 88.1 EastAfricaRadio. Jina lake lina, yani jina la mwanzo linafanana na huyo mtangazaji wa kipindi cha Super Breakfast. Super Breakfast ina watangazaji wangapi? Kuna Exaudi Mtei, mtaalamu kabisa huyo.
Samson Charles, John Lupokela, Abel Kilumbu, Godfrey Mchungu,
Kuna Samson Charles, Kisa Daniel, John Lupokela, Abel Kilumbu, Godfrey Mchungu, Runa Mabai, Hussein Bakari.
Hussein Bakari.
Sasa katika hao kuna mmoja ana jina la mwanzoni la huyo goalkeeper ambaye Miguel Gamondi taarifa zinaarifu ya kuwa anahitaji saini yake ili aweze kumpa nafasi kwenye timu yake.
Haina shida. Sawa, simekuelewa.
Hayo ni yale ambayo yanaendelea katika tetesi za usajili wa hapa na pale, lakini Exaudi Mtei, unafahamu ya kuwa taifa la Tanzania ni taifa ambalo linaendelea kufanya vizuri kwenye michezo mbalimbali ulimwenguni, na moja ya mchezo ambao tumeenda kuwakilisha uzuri kweli kweli, Waswahili husema hivyo, ni pale Malawi, mchezo wa cricket.
Ndio.
Timu ya taifa ya Tanzania ya cricket jana imeshinda kwa alama 72 dhidi ya timu ya taifa ya Malawi. Hii ni mashindano ya Quad T20 yanayoendelea pale nchini Malawi. Timu ya taifa ya Tanzania ya cricket imeendelea kufanya vizuri mashindano mbalimbali ambayo yamefanyika hapa Gymkhana. Tumekuwa tukishinda, tumeshinda T9, T19 na hivi sasa tupo kwenye T20. Ni sehemu nyingine ya kuweza kuendeleza vizuri. Lakini sasa wakati haya yakiendelea, timu ambayo mara zote inaaminika ni timu inayojua kucheza vizuri tournament, yani mashindano ya muda mfupi, timu kutokea daraja la Stamford Bridge, timu hii ni The Blues, Chelsea, ambao kwenye mashindano madogo madogo hawana gahiana, hawana hiana.
Ndio. Wale wamewekeza kwenye eneo hilo. Wale wamewekeza kuyakusanya.
Hakika Joao Pedro, kama kuna usajili ambao hivi sasa mashabiki wa Chelsea wanakaa kunyosha mikono kutafakari na kufikiria kuwa wamefanikiwa, basi ni Joao Pedro. Magoli mawili dhidi ya klabu ya Fluminense kutokea nchini Brazil inafanya waungane na Wabrazil wenzao Palmeiras ambao walitoka na kumfukuza kocha, mpaka kocha akajiuliza akasema ya kwamba sielewi kwa nini nimefukuzwa, na hata mashabiki nao wenyewe hawafahamu.
Brazil wale hoi. Nimefukuzwa.
Sasa kama mashabiki hawafahamu kwa nini umefukuzwa, unajua mara nyingi mashabiki sisi ndio wale ambao tunashinikizwa hilo.
Na wewe utajuaje? Ukifuatia utagundua hata waliomfukuza hawajui. Kwa hiyo
Anakwambia na wachezaji nao pia hawafahamu kwa nini nimefukuzwa.
hata waliomfukuza ukichunguza utagundua na wenyewe pia hawajui kwa nini wamemfukuza, ila waliamua.
Hawajui kwa nini nimefukuzwa. Kwa hiyo Chelsea hao kuelekea fainali ya kombe la dunia ngazi za vilabu.
Bana. Anamsubiri.
Anamsubiri mshindi wa leo majira saa 4 kamili usiku kwa saa za 88.1 kati ya Paris Saint-Germain PSG dhidi ya Real Madrid, mechi ambayo wawekezaji itatupa wakati mgumu kuweza kutazama wapi tuwekeze, kwa sababu ni kweli Real Madrid atakubali kuwa kibonde kwa PSG ama PSG Ataendeleza yale ambayo ameyafanya kwenye UEFA Champions League. Fahamu ya kuwa Ousmane Dembele anautafuta kwa hamu na gamu, kwa udi na uvumba Ballon d'Or. Sasa yepi atatokea na yapi atakuwa maamuzi yake? Exaudi Mtei.
Ndio bana.
Langu jina ni
Hussein Bakari. Mimi nimewekeza zaidi kwenye masuala ya utabiri wa usajili na nakupa tu moja. Katika wale walioondoka Azam wakaenda kuipa Simba ubingwa. Si Manula amerudi. Kuna mmoja
anarudi tena.
Naye atarudi.
Kazi iendelee.
Hivi karibuni. Kwa heri kwa sasa, nikutakie asubuhi njema. Tukutane tena kesho kwenye Super Breakfast nyingine. Huyo ni Hussein Bakari. Michezo mingi zaidi mtaipata saa 6 kule kwenye Kipenga Extra. Mimi naitwa Exaudi Mtei. Kwa niaba ya wote ambao walikuwepo hapa, tunakutakia asubuhi njema.